Shukuru ndugu wanahabari, leo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 tumewapokea mashujaa wetu Koplo Fabian pamoja na mwenzake PC Wilbard wakitokea katika jiji la Nagai kule Japan baada ya kushiriki mashindano ya riadha. Koplo Fabian alikimbia mbio za half marathon na akaletea sifa nchi yetu kwa kushika nafasi ya kwanza na akapewa medali ya dhahabu. Lakini na mwenzake PC Wilbard yeye alishiriki mbio ndefu za full marathon kilomita 42 na akashika nafasi ya pili na hivyo kuwa awarded medali ya silver medal. Na kwa kuwa walishapokelewa na ngazi ya makao makuu, sisi hapa mkoa wa Arusha, hawa ni askari walitokea hapa mkoani kwetu wakienda kwenye mashindano hayo na baadaye walirudi hapa mkoani kwetu. Kwa hiyo tumeona siku ya leo tuwapongeze kwa niaba ya askari wengine na maofisa wa vyombo mbalimbali hapa mkoani kwetu kwa kuletea sifa sio tu jeshi la polisi, lakini vile vile polisi mkoani kwetu Arusha. Nawapongeza sana wapiganaji wetu hawa wawili ambao ni mashujaa katika nchi yetu, lakini mashujaa katika jeshi la polisi. Lakini vile vile nampongeza Afande Inspector General kwa kuona mchango mkubwa wa wanariadha hawa katika yale mashindano ya michezo ya EAPCCO, ambapo kwa mara nyingine tena Koplo Fabian alikuwa mshindi na akamtunuku cheo cha ukoplo, na ukoplo wake ule ameutendea haki kwamba Afande IGP hakukosea. Ni kweli huu ni potential na ni madini katika nchi yetu, ni mtu ambaye ni resource katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwapongeza wanariadha hawa wawili kwa sifa ambao wameletea nchi yetu. Koplo Fabian, hongera sana kwa sifa hiyo ambayo umetuletea na medali ya dhahabu ambayo umeipata.
Asante afande. Asante afande.
Wilbard, hongera sana, hongera sana kwa sifa ambayo umeipatia.
Asante sana. Asante sana.
Nafikiri mtafanya jitihada zaidi ili mwisho wa siku katika mashindano ya Olympic muweze kufanya kazi nzuri zaidi.
Asante.
Hongereni sana.
Asante sana.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Fabiam Nelson Sule, natokea timu ya polisi Tanzania. Nimewakilisha nchi yangu katika mashindano ya Half marathon iliyofanyikia Nagai, Japani. Kwa hiyo nimepatia nchi yangu medali ya dhahabu, pia na kuitangaza jeshi letu ya polisi. Kijumla nashukuru uongozi wa jeshi la polisi kwa kutupa ruhusa wa kufanya mazoezi, pia kocha wetu Bwana Robert kwa kutusimamia, kutupa program nzuri ya tufanya vizuri zaidi katika mashindano. Kijumla tunashukuru kwa ushirikiano wao viongozi wa polisi. Nchi zilikuwa nyingi, nchi ya bara la Asia huko walikuwa, nchi ilikuwa nyingi kiujumla, na kuna baadhi ya Wakenya nao wapo. Kwa hiyo nilikuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili alikuwa Mkenya.
Kwa majina naitwa Wilbaldo Peter. Nimeshiriki kwenye mashindano ya kilomita 42 ambapo nimeshika nafasi ya pili. Mashindano yalikuwa magumu. Yenyewe ilikuwa na pressure, kwanza ni mara yangu ya kwanza kwenda kukimbia marathon. Lakini nikawa na ujasiri kutokana na mazoezi niliyofanya.
Mimi naitwa Robert John Steven, ni kocha mkuu wa timu ya riadha ya Tanzania Polisi. Kwa ujumla niseme kwamba mimi kama kocha nimefarijika sana, na niseme kwa nini nimefarijika, kwa sababu wana michezo wako wanapofanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, kwa vyovyote vile ni matunda au ni mafanikio ya mwalimu, kwa hiyo ni furaha kwa kocha. Kwa ujumla wana michezo wetu wamejiandaa kwa muda mrefu na walikuwa kambini hapa Arusha, na nichukue tu nafasi hii kumshukuru afande IGP pamoja na afande RPC kwa mchango wao mkubwa, hasa kwa kuwaruhusu wanamichezo hawa kuwaweka pamoja ili waweze kuonyesha au kuona mafanikio ya vipaji walivyonavyo. Moja ya kauli mbiu ya jeshi la polisi pamoja na kwamba ni kupambana na uhalifu, lakini pia na michezo, kwa sababu michezo ni sehemu ya furaha kwa askari. Lakini sasa michezo ndani ya jeshi la polisi sasa imekuwa ni kuletea heshima jeshi, lakini na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tutaendelea na mazoezi kwa sababu wana michezo hawa vile vile wanajiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa hivi sasa. Kuna kama Koplo Fabian sasa hivi anajiandaa na mashindano ya Ya Paris Half Marathon ambayo itafanyika mwezi wa 11 mwishoni, lakini vile vile na PC Wilbard anajiandaa na mashindano makubwa ya marathon mwezi wa 12 ya Singapore Marathon ambayo itafanyika kule Singapore. Kwa hiyo hawa wote sasa hivi wanarudi msituni kwenda kujiandaa na hayo mashindano makubwa. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba watakwenda kuboresha muda wao ambao waliukimbia kule Japan, wataboresha muda mzuri zaidi ambao utawafanya hata wenzetu majirani zetu wa Kenya na wa Ethiopia ambao ni magwiji wa riadha duniani vile vile watakuwa na hofu hata kwa wanariadha wetu wa Tanzania.